Naam, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Benjamin Netanyahu amesema kwamba hakuna sehemu nchini Irani ambayo Israeli haiwezi kufika. Netanyahu ameuambia Umoja wa Mataifa. Benjamin Netanyahu ameelezea na kueleza tena laana ya Oktoba 7 ambayo anasema kwamba ilianza wakati Hamasi ilipovamia, lakini ameongeza kuwa kwamba haikuishia hapo. Amesema kuwa tarehe 8 Oktoba Hezbollah ilishambulia Israeli kutoka Lebanoni na tangu wakati huo imerusha zaidi ya roketi F8, na ameorodhesha mengine ambayo yameishambulia Israeli ikiwa ni pamoja na Waothi wa Yemen, pamoja na kusema kwamba Aprili iliyopita Irani ilishambulia moja kwa moja Israeli kutoka katika ardhi yake. Amesema kwamba hakuna mahali nchini Irani ambapo mkono wake mrefu wa Israeli hauwezi kufika, na hivyo Mashariki ya Kati kote. Ameongeza pia kusema kwamba mbali na kuwa ana makomando ambao wanaongozwa kwenye machinjo, askari wa Israeli wamepigana kwa ujasiri wa ajabu na kwa ushujaa zaidi, na nina ujumbe mwingine kwa mkusanyiko huu na kwa ulimwengu nje ya ukumbi huu, tutashinda. Wakati Benjamini akiwa anaongea huko, tunaambiwa pia Hezbollah wamethibitisha kifo tena cha kamanda mwingine. Hezbollah imethibitisha kifo cha Ali Karaki, kamanda wa kikosi ambacho kinapigana katika eneo la kusini mwa taifa hilo. Hatua hiyo inatokea baada ya kauli ya jeshi la Israeli la IDF hapo siku ya jana kwamba kamanda huyo alikuwa ameuawa katika shambulio ambalo lilimuua Hassani. Kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Irani sasa limethibitisha kifo cha Karaki katika kupitia mtandao wake wa Telegram. Israeli nayo imesema kwamba iliwaua viongozi wengine 20 wa Israeli katika nyadhifa tofauti ambapo walipomua Hassani katika makao makuu katika kundi hilo siku ya Ijumaa. Wanasema kama tulivyoripoti, majina hayo ni pamoja na Ali Karaki, kiongozi katika eneo la kusini. IDF pia imesema kwamba ilimua Ibrahimu Huseni Jazini, mkuu wa kitengo cha usalama cha Hassani, pamoja na Samiri Tafidi ambaye IDF inamtaja kama ni msiri pamoja na mshauri wa muda mrefu wa Hassani. Jeshi limeongeza kuwa makao makuu ya Hezbollah yamewekwa chini ya majengo kadhaa ya raia. Na mpenzi mtazamaji, wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba mwili wa Hassan umepatikana. Ripoti ya Reuters imesema hivyo. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa mwili wa kiongozi wa Hezbollah Hassani umepatikana katika eneo la mashariki ya anga katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti. Shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa mwili wa kiongozi wa Hezbollah Hassani umepatikana kutoka katika eneo la mashambulizi ya anga katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti. Wakinukuu vyanzo katika sekta ya afya pamoja na usalama, Reuters imesema kwamba mwili huo haukuwa na majeraha ya moja kwa moja. Hezbollah imethibitisha kifo cha Hassani siku ya jana. Mpenzi mtazamaji, tutoke katika taarifa hiyo moja kwa moja tena tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba WFP wameanzisha msaada wa dharura wa chakula pale Lebanoni. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP wameanzisha operesheni ya dharura nchini Lebanoni kusaidia karibu watu milioni 1. Kuongezeka kwa mzozo weekend hii kumesababisha haja ya kuwa na jibu la haraka la kutoa misaada ya kibinadamu, shirika hilo limesema katika taarifa yake. Kufikia siku ya jana Jumamosi, kulikuwa na zaidi ya watu 200,000 ambao walikuwa wamekimbia makazi yao ndani ya Lebanoni, na kulingana na kamishna mkuu wa wakimbizi wa Umoja wa Mataifa. Wanasema shirika hilo la chakula ambalo tayari limesaidia zaidi ya watu 66,000 katika siku za hivi karibuni limesema kwamba litakuwa likisambaza chakula kilicho tayari kwa watu kula, mkate pamoja na vyakula vingine kwa kuwa waliokimbia makazi yao na kutafuta hifadhi katika maeneo maalum ya usalama kote nchini. Mkurugenzi huyo wa WFP Matthew amesema shirika hilo linajiandaa kusaidia hadi watu milioni 1 kwa kuwapa pesa na pia chakula. Na mpenzi mtazamaji, huku Afrika ya Kati na wakati pia hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba kifo cha Hassani hakitapita bila kulipwa. Huyo ni kiongozi wa Irani Ayatollah Khamenei amesema kwamba mkuu huyo wa Irani amesema kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassani hakitapita bila kulipwa, siku moja tu baada ya kuuawa kwa kiongozi huyo katika shambulio la anga la Israeli nchini Lebanoni. Kiongozi wa Irani Khamenei ametangaza siku 5 za kuomboleza nchini Irani baada ya kile ambacho amekitaja kama ni kuuawa kishahidi kabisa kwa Hassani, akimtaja kama ni njia ya falsafa ambayo itaendelea kuwepo. Jeshi la Israeli limesema kuwa Hassani alikuwa na damu ya maelfu ya watu mikononi mwake na kwamba lilimlenga wakati alipokuwa akipanga mashambulizi zaidi. Muhimu kuhusu kitakachofuata katika eneo la Mashariki ya Kati ni kile ambacho kitakachoamua kufanya kiongozi mkuu wa Irani. Hadi kufikia sasa, yeye pamoja na viongozi wengine wakuu wa Irani wamejizuia kuapa kulipiza kisasi pamoja na mapigo makali na ya kufedhehesha ambayo Israeli imeipiga Hezbollah katika wiki za hivi karibuni, ikionekana kama ni kwamba Irani haitaki kushiriki vita pamoja na adui yake mkubwa. Irani pia haijaelezea kitisho chake cha kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Teherani mwezi Julai, ambayo Irani pamoja na Hamas walidai kwamba yalitekelezwa na Israeli. Hezbollah pamoja na Hamas wameorodheshwa kama ni mashirika ya kigaidi na Israeli, Marekani, Uingereza pamoja na nchi zingine. Na mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo inaendelea kule nchini Rwanda. Tunaambiwa kwamba watu 6 wamefariki kutokana na mlipuko wa Marburg nchini Rwanda. Watu 6 wamepoteza maisha nchini Rwanda kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa Marburg tangu mlipuko wa ugonjwa huo kuthibitishwa siku ya Ijumaa. Waziri wa Afya Salibe ameelezea katika mtandao wake wa X kwamba wengi wameathiriwa ni wahudumu wa afya katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Marburg ambayo ina uwezo wa kuwa hadi 88% ya watu ambao wanaambukizwa inatoka katika familia sawa na virusi vya Ebola. Ugonjwa huo umeenea kwa wanadamu kutoka kwa popo na kisha kuambukizwa kupitia majimaji ya mwili wa mwanadamu. Rwanda imesema kwamba inaongeza juhudi za kuwatafuta watu ambao wanakaribiana na wale ambao wameambukizwa pamoja na hatua ya kupima watu ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo. Mamlaka inawataka wananchi kuwa makini na kuripoti visa vyote ambavyo vinashukiwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Marburg ambayo ina uwezo wa kuwa hadi 88% ya watu ambao wanaambukizwa inatoka katika familia sawa na virusi vya Ebola. Ugonjwa huo umeenea kwa wanadamu kutoka kwa popo na kisha kuambukizwa kupitia majimaji ya mwili wa mwanadamu. Rwanda imesema kwamba inaongeza juhudi za kuwatafuta watu ambao wanakaribiana na wale ambao wameambukizwa pamoja na hatua ya kupima watu ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huo. Mamlaka inawataka wananchi kuwa makini na kuripoti visa vyote ambavyo vinashukiwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo.